Viongozi wa dini ndiye tunawategemea sana. Mmefanya kazi kubwa na mimi nimewashuhudia hapa mkitamka maneno ya faraja, lakini pia mmetuasa ili kwenye nchi yetu ambayo tumezoea kuishi kwa amani tuendelee kuishi kwa amani, Watanzania waendelee kuishi kwenye nchi hii wakiwa na uhakika wa shughuli wanazozifanya kila siku. Nasi pia tunasikitika sana tunapoona Watanzania wenzetu wanakengeuka na kuzungumza jambo ambalo linatengeneza migogoro huko pembezoni. Wajibu wa serikali ni kulinda amani na usalama. Baba Askofu na viongozi wote wa dini ambao mnatutakia mema ili nchi hii iendelee kuwa salama, nataka tuhakikishie tutashughulika na wale wote wanaosababisha migogoro na mitafaruku popote walipo, bila kujali uwezo wao, vyeo vyao na mamlaka zao. Tungetamani tuendelee kuishi kama ambavyo viongozi wetu waliotangulia mbele za haki walioongoza nchi hii, na namna ambavyo pia wastaafu wetu akina Mzee Malecela walivyotuasa na kutuacha na kuendelea kusimamia kwamba nchi hii inaendelea kuwa ya amani na utulivu. Ni vyema kila mmoja akachunga neno analolisema ili lisiweze kuathiri mfumo wa maisha ambayo watu sasa wanatarajia kuishi. Tunalo jukumu kubwa la kulea kizazi ambacho sasa kinaandaliwa kwa ajili ya kuongoza nchi hii, kwa ajili ya kuishi duniani hapa, lakini kuifanya Tanzania kuwa na amani endelevu. Nazungumza hiyo kwa maana ya watoto ambao tunao, nasi tunapaswa kuwajengea msingi ambao utawezesha kuishi kwenye miaka hiyo watakayoishi ya miaka mpaka 70, 80, nchi hii ikiendelea kuwa salama. Mababa Askofu, msikate tamaa, endeleeni kuunga mkono serikali yetu, kumuunga mkono rais wetu, kumuunga mkono makamu wa rais, lakini pia hata kumuunga mkono waziri mkuu, ili tuendelee kusimamia amani na utulivu, lakini kubwa maendeleo yetu. Kila mmoja anahitaji kupata amani, kila mmoja anahitaji kufanya maendeleo, lakini kila mmoja anahitaji kuwatunza watoto hawa ili waweze kwenda hatua kubwa zaidi.